Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Madawa ya asilia ni kweli kama Watanzania tulikuwa tunayatumia siku za nyuma mpaka sasa. Lakini kwa sasa kumekuwa na matangazo mengi sana kwenye vyombo vya habari wakielezea kwamba wanatibu magonjwa sugu ya figo na magonjwa mengineyo ambayo ni hatarishi. Serikali ina kauli gani ya kukataza matangazo hayo kwa kuwa hayana tafiti sahihi kwa wananchi na wananchi wamepoteza fedha nyingi sana kwa kununua dawa hizo na zisitibu chochote? Tunaomba kauli ya serikali kwa watu kama hao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze kwa swali lake zuri, kweli kwamba kumekuwa na matangazo hayo, lakini ukisikia serikali ina taasisi ya mkemia mkuu wa serikali na TMDA tena inapunguziwa kazi, lakini hata Wizara ya Afya kwa kutumia wadau wengine, kwa kweli lengo ni moja, kusaidia hawa watu ambao ni wabunifu wetu wanaohangaika huku na huku kutafuta uvumbuzi wa matatizo mbalimbali, hawakatishi tamaa. Lakini vile vile kuhakikisha tunawadhibiti ili wasiweze wakafanya kitu ambacho kinaweza kikapelekea madhara kwa watu. Na ndio maana leo kwenye Wizara ya Afya kuna kurugenzi ya tiba asili. Moja ya kazi yake pamoja na kufacilitate waweze kuzalisha hichi wanachokifikiri, lakini ni kuwa control, kuhakikisha wanachokifanya mwisho wa siku hakiwi holela. Na tutaenda kuongeza nguvu hapo kama Mheshimiwa mbunge ulivyoshauri, lakini nataka nikuambie, ukienda wilaya ya Meru najua kuna watu wasiokuwa wanaelewa walivuruga. Kuna hospitali ilikuwa inaitwa Momela, ilikuwa unapimwa vipimo vingine vyote vya kidaktari, unapimwa ultrasound, unapimwa damu kama kawaida, lakini ukifika duka la dawa unaenda kupata dawa za tiba ya asili. Tunataka tufike hapo kwamba ifike mahali tuna dawa ambazo tunajua inatibu ugonjwa, tuna dawa za kisasa na tiba asili, lakini unaweza ukafuata taratibu zote za kuhakikisha usalama. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo tunachukua wazo lako na tunaongeza nguvu kwenye eneo.